Umemalizika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, na kama kuna mnara unasoma 6, basi leo ni 6G. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Kipi kimejiri leo? Nini kimetokea? Ile Yanga yetu imerudi? Huyu hapa nazungumza naye. Ndugu yangu, una posti?
Na posti kidogo.
Okay. Uko vizuri?
Uko vizuri alhamdulillah.
Waambie wananchi kilichojiri hapa leo.
Kilichojiri? Kilichojiri leo kina lugha nyingi. Unaweza kusema ni mauaji, unaweza kusema ni gharika, tegemea tu upo kwenye engo gani.
Gharika, tsunami.
Lakini nimezungumza hapa na yule msemaji wa Mashujaa, nikamwambia usiwe mnyonge. Leo unaweza ukachekwa, watu wakakubeza kwamba ni timu ya kwanza kuchukua chuma nyingi msimu huu. Nikamwambia hizi sita kwa mipango yetu ambayo tuko nayo msimu huu, hizi ni chache. Kuna mtu tumwandalia goli 10. Kwa hiyo sita wewe hizi wewe ondoka nazo, jipige kifua, tamba kwamba nimefungwa goli chache na Yanga.
Cool. Kwenye mechi zake huko acheze apunguze goal difference. Huko.
Yaani kuna mtu atakula 10. Akaniambia hao, nikamwambia twende taratibu. Kaambia leo kafunga nani? Pacome.
Pacome.
Kafunga Duke, kafunga Damaro, kafunga Depu, kafunga Mudathi, kafunga nani wa sita?
Dube.
Dube.
Bana kuna D 4 hapo sasa, D Dube, Depu.
Nikamwambia sasa ongeza Max 7, ongeza Mzize.
8.
Nani pale mbele? Okello.
9.
Ili watajifunga ile.
Kama ilivyo ada.
Ile ya 10 watajifunga ile kama ilivyokuwa ada. Kwa hiyo 10 zipo.
Inshallah.
Akaniamini, akabasi inshallah jitahidini bwana. 10 kweli ziwe. Kama msio na wasiwasi wala nyie tembeni kifua mbele, tambeni. Semeni sisi ni washindi. Tumeenda Yanga ina Okello ina Depu, tumepata tu 6. Nendeni na nyie. Kaambia sawa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bwana kwa leo.
Kuna usemi unasemaga kama una D mbili huwezi kuelewa. Sasa Yanga tuna D zipo 4 sasa hivi.
Na sisi tuna D 4. Na D ya 5 ipo inakuja, ipo watu wanayo Al Ahly. Sijara.
Niambie hali ushindi wa magoli 6, baada ya hapo nini kinajiri Young Africans?
Sasa hivi tunakwenda kwenye maandalizi kuelekea mechi na Al Ahly. Mwalimu ameshazungumza hapa, kesho tutakuwa na mazoezi kwa maana ya recovery kutoka kwenye mechi kwenda kwenye mazoezi, na safari yetu itakuwa tarehe 21. Tutaondoka hapa alfajiri saa 11 ambayo itakuwa ni siku gani? Alhamisi au lini?
Ni kesho, yani ni Jumanne, Jumatatu leo.
Leo Jumaa ngapi? Jumatatu. Kwa hiyo Jumanne, Jumatano alfajiri, si ndio eh?
Yani ni Jumanne. Okay.
Tutaondoka hapa kuelekea Cairo, alafu tutaunga usafiri kuelekea Alexandria. Ingawa ni mbali kidogo kutoka Cairo. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na maandalizi mazuri na Mwenyezi Mungu atujalie safari salama. Unajua kuna raha moja wanayanga hawajaifeel leo. Peke yangu nimejisikia hiyo raha hiyo.
Hebu tujuze.
Kuna raha Yanga kwenda kwenye mechi ya kimataifa hakuna majeruhi. Mechi kubwa hivi, yani mechi kubwa hivi, yani tukaendaga hivi hatuna majeruhi.
Mechi kubwa.
Yaani hii Mwenyezi Mungu anatufungulia leo, mechi imeisha salama salimini, hakuna hata mtu hapa alipata mafua. Wote wako salama. Kesho pia Mungu atujalie mazoezini yawe fresh. Watu watakaochaguliwa na mwalimu kwa ajili ya safari wote wawe full. Unajua mechi za nyuma ilikuwa kidogo, mara tuta kwenye mechi mara huyu na enka, mara kidogo sio na homa, mara goti, yani kwa watu timii hivi.
Goti.
Sasa hivi tumeenea kutoka golini mpaka mbele. Ni mwalimu kuchagua sasa tunakwenda katika staili gani pale Cairo. Naamini inshallah tutafika kule Misri na mechi itachezwa. Sisi tunakwenda
Nimekusikia zaidi ya mara tatu unasema kule nako tunakutaka kule.
unajua watu wana bado kaka. Nani anataka kufanya mazoezi? Nani? JKT. Alafu JKT unajua waliona mbali. JKT ujue kabla ya Mashujaa kucheza nao wao. Mechi ikayeyuka ikaahirishwa.
Kwa hiyo kingemkuta yeye.
Ilikuwa JKT Bismillah Depu anaanza nao.
Okay.
Lakini wameenda mbali. Kwa hiyo tunakwenda kule sisi kupambana. Sisi tunao timu ya ushindani na tunakwenda kupambana. Tunapata matokeo mazuri. Hatuendi kinyonge, hatuendi kipoa. Alafu sisi tukiwa tunaondoka kwenda Cairo tarehe 21, wanayanga watakiwa waanze maandalizi ya kufa mtu ya hizo mechi mbili. Mechi ya kule na mechi ya nyumbani Guantanamo.
Na ya huko. Okay.
Unajua Guantanamo ilifungwa. Kaka, yani hadi kuingia tu kilikoni ina madhara. JKT hao. Kaka bingwa anaongea hapa. Kwa hiyo Kwa hiyo tunakwenda kupambana. Na wana Yanga wajiandae kwa ajili ya hayo mapambano. Inshallah sisi tutapata matokeo mazuri.
Mimi nikutakia kila la heri.
Basi inshallah khair.
Huyu hapa meneja habari na mawasiliano akizungumza hivyo na akitamatisha kwamba tunapaswa kujiandaa na mechi zote mbili. Mimi ni Alwatan, mwenzangu ni William Wilson Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV. Bye bye.